Na damu yako Kristo inanena mema. Nataka jioni ya leo inene mema kwa ajili ya maisha yako, inene mema kwa ajili ya ibada hii ya leo. Oh yes, Lord. Inanena mema, inanena mema, damu ya Yesu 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 inanena mema. Inanena mema, damu inanena mema, inanena mema, damu inanena mema, inanena mema, damu inanena mema, inanena mema, damu inanena mema. Damu yaleta ushindi, yaleta ushindi, damu yaleta ushindi, leta ushindi, damu yaleta ushindi, yaleta ushindi, damu yaleta ushindi. Asante Yesu, asante Baba Mtakatifu, naliinua jina lako na kulitukuza. Ninakupa sifa wewe mfalme wa wafalme, Adonai, Mungu uketie mahali pa juu. Wewe ni Alfa, wewe ni Omega, hakuna Mungu kama wewe. Asante Yesu, asante kwa sababu uko tayari kufanya kazi yako. Asante kwa sababu uko tayari kutufundisha. Asante Jehova Nisi, asante David Gibo, asante Baba yangu, katika jina lako Yesu Kristo. Asante Baba, asante Yesu, katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Kila mwenye pumzi sema amen, sema amen, sema amen, sema amen, sema amen. Nataka nisikie sauti. Sema amen, sema amen,
Amen. Amen.
sema amen, sema amen.
Amen. Amen.
Nataka nisikie amen zenye nguvu. Sema amen.
Amen.
Sianzi kufundisha wala nini mpaka nisikie amen za watu wenye pumzi ya uhai. Sema amen. Sema amen. Oh yes. Hapo angalau napata nguvu kidogo. Zima kabisa. Amen. Haleluya. Haleluya. Hebu mwambie jirani yako ninakupenda. Mwambie jirani yako tena ninakupenda. Mwambie jirani yako tena ninakupenda. Asante kwa kuja leo. Karibu kwenye upako. Karibu kwenye muujiza wako. Mwambie jirani, jirani, kaa tayari kupokea muujiza wako. Leo ndo siku yako. Naomba mwambie jirani ukiwa na imani. Amen. Nabii wa kwanza ni wewe jirani yako. Haleluya. Ndo anaanza kukutabiria hivyo. Sema jirani, kaa tayari kwa ajili ya muujiza wako.
Kaa tayari kwa ajili ya muujiza wako.
Leo Mungu yupo katikati yetu, anataka akuhudumie.
Leo Mungu yupo katikati yetu, anataka akuhudumie.
Jirani, uwe tayari, fungua moyo wako, uwe tayari kusikia neno la muujiza wako.
Jirani, uwe tayari, fungua moyo wako, uwe tayari kusikia neno la muujiza wako.
Amen.
Amen.
Haleluya. Nina furaha sana kwa ajili ya siku ya tatu. Haleluya.
Nimefurahi kuwaona watu fulani fulani, nimefurahi kuwaona. So nilikuwa nawaza toka semina imeanza siku ya kwanza, ya pili hawakuwepo. Siku ya tatu leo nimefurahi kuwaona watu kadhaa hivi. Haleluya. Hebu jipigie makofi wewe mwenyewe. Hayo ya kwako. Kuwepo mahali hapa. Alafu mpigie Kristo Yesu Masihi makofi na vigelegele. Haleluya. Natamani nione nyuso za kina mama na kina baba zenye furaha. Yale majonzi, tabu, mateso weka pembeni. Sema naweka pembeni. Sema naweka pembeni. Sema naweka pembeni. Leo ni siku ya tatu ya semina yetu. Kichwa cha somo cha semina hii kinasema ukombozi wa mwanamke na uzao wake. Ukombozi wa mwanamke na uzao wake. Tunaposema uzao wa mwanamke, mwanaume ni zao la mwanamke, mtoto ni zao la mwanamke, uchumi ni zao la mwanamke, biashara ni zao la mwanamke. Haleluya, haleluya. Niko tayari kuanza ibada ya leo kwa viwango vingine na utukufu mwingine. Mungu yuko mahali hapa, anataka atufundishe, aseme na sisi. Haleluya. Leo nilikuwa namtafakari Mungu sana sana kwa ajili ya semina. Amen. Sana. Ninaposema sana ni sana. Yaani nikijitoa toka jana usiku na mtafakari Mungu. Toka jana usiku niko kwenye prayer. Wale wanaokaa na mimi ndio wanaelewa. Amen. Ya, toka jana usiku niko kwenye prayer. Ninaomba kwa habari ya semina ya leo. Amen. Nataka tusome kitabu cha Luka sura ya 10. Luka sura ya 10. Luka sura ya 10 mstari wa 38. Kama una Biblia unaweza ukanisomea. Luka sura ya 10 mstari wa 38. Luka sura ya 10 mstari wa 38. Luka sura ya 10 mstari wa 38. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wamefika? Nataka nisikie amen kama umefika. Nataka nisikie amen kama umefika kwenye Luka sura ya 10 mstari wa 38. Wote tumefika mstari wa 38. Imeandikwa, nitasoma katika jina la Yesu. Ikawa katika kuenenda kwao aliingia katika kijiji kimoja, mwanamke mmoja jina lake Martha. Mwanamke mmoja jina lake Martha akamkaribisha nyumbani mwake. Sema mwanamke mmoja jina lake Martha akamkaribisha nyumbani mwake. Maandiko anasema mwanamke mmoja akamkaribisha nyumbani mwake. Yesu alikuwa anaenda zake, walipofika kwenye kijiji kimoja, mwanamke mmoja jina lake Martha akamkaribisha nyumbani mwake. Haleluya. Mwanamke huyu anamkaribisha Kristo nyumbani mwake. Bwana Yesu asifiwe. Asa wewe kama mwanamke anza kujiuliza, je, ushawahi kumkaribisha Kristo nyumbani mwako? Haleluya. Wewe kama mwanamke ushawahi kumkaribisha Kristo nyumbani mwako? Yaani mstari wa 38 tu anasema ya kwamba akamkaribisha nyumbani mwake. Je, wewe kama mwanamke ulishamkaribisha Masihi kwenye biashara yako? Wewe kama binti unasoma, ulishawahi kumkaribisha Yesu kwenye masomo yako? Wewe kama mama umeolewa, mwanamke uliolewa, ushawahi kumkaribisha Kristo kwenye ndoa yako? Wewe kama binti uko kwenye mahusiano na boyfriend wako na mwenzi wako, ushawahi kumkaribisha Kristo kwenye mahusiano yako? Haleluya, haleluya. Unaweza kukuta amani haipo, kumbe hukumkaribisha Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Martha anamkaribisha Kristo nyumbani mwake. Sasa wewe kama mwanamke, kaa kwenye nafasi yako, kwenye maisha yako ya halisia, ushawahi kumkaribisha Kristo?
Mwingine anasema sasa mtumishi, mimi Yesu namuonea wapi? Haleluya. Haleluya. Tunaendelea mbele. Mbele anasema hivi. Mbele anasema hivi. Naye alikuwa na umbu lake aitwaye Mariamu, aliyeketi miguuni pake Yesu. Hapa anaongezeka dada yake. Umbu kwenye Biblia maana yake ni dada. Amen. Umbu maana yake ni dada. Sasa anasema alikuwepo umbu ambaye ni nani? Mariamu. Sasa Mariamu yeye baada ya Yesu kukaribishwa nyumbani, yeye Mariamu akaenda kuketi kwenye miguu ya Yesu Kristo akisikiliza maneno yake. Bwana Yesu asifiwe. Martha amemkaribisha, Mariamu ameketi miguuni. Haleluya. Mariamu ameketi miguuni kwa Kristo akimsikiliza maneno yake. Je, wewe kama Mariamu yule, yani nafasi ya Mariamu mwanamke ndio umesimama wewe, umekaa wewe uliyefika leo. Amen. Amen. Sasa Mariamu ameketi miguuni pa Kristo akisikiliza maneno ya Kristo. Wewe kama mama ushawahi kuketi miguuni pa Kristo ukisikiliza maneno kwa ajili ya ndoa yako? Hey, hey. Fanya evaluation mwenyewe ndani ya moyo wako. Je, ushawahi kuketi miguuni pa Kristo ukasikiliza maneno ya Kristo kwa ajili ya kurutubisha mahusiano yako? Au ndo kila siku utaachana na huyu utaambatana na mwingine, unaachana naye uliambatana naye unaambatana na mwingine? Utakuwa unabadilisha wanaume kila siku kwa sababu hujakaa miguuni pa Kristo ukamsikiliza ili upate uzao mwema wa mahusiano. Haleluya. Haleluya. Unaweza kusema ndoa yangu inahangaika, ndoa yangu haikai sawa, ndoa yangu haina mazao ya upendo, haina mazao ya amani, haina mazao ya furaha kwenye ndoa yangu. Swali, ulishaketi miguuni pa Kristo ukakosa amani? Yohana 4:24 anasema hivi, Mungu ni roho na wamwabudu halisi imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Hiyo ni Yohana 4. Sasa Mungu ni roho. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa wewe kama mwanamke, tulivyoanza semina tukasema kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 27 anasema hivi, anasema Bwana Mungu akamfanya mtu mwanamume na mwanamke akawaumba kwa mfano wake. Bwana Yesu asifiwe. Ina maana roho ya Mungu na mwanamke ni sawa, roho ya mwanaume na Mungu na mwanamke ni sawa zote. Haleluya. Haleluya. Sasa je, wewe kama mwanamke ulishaketi miguuni pa Kristo?
Sio tu kuketi kwenye miguu ya Kristo. Sio tu kuketi kwenye miguu ya Kristo. Je, ulishawahi kukaa chini na kusikiliza? Maana unaweza ukaketi na usisikilize. Bwana Yesu asifiwe. Ndio wanawake wengi wanaongoza, wapo makanisani, wananena kwa lugha sana, wanaomba sana, lakini hawajaketi kusikiliza. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. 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 Wanawake wengi
Martha amemkaribisha dada yake, ameketi kwenye miguu. Tuendelee kusoma andiko ili tupate vitu. Haleluya. Anasema hivi, naye alikuwa na umbu lake aitwaye Mariamu aliyeketi miguuni pake Yesu akisikiliza maneno yake. Mstari wa 40. Lakini Martha alikuwa akihangaika kwa utumishi mwingi, akimwendea akisema, Bwana, huoni vibaya huyu ndugu yangu alivyoniacha nitumike peke yangu? Basi mwambie anisaidie. Anasema Martha alikuwa akihangaika kwa utumishi mwingi. Bwana Yesu asifiwe. Ndio hivi leo wanawake waliokuwako makanisani.
Wanahangaika sana, watahangaika kwenye kikoba, watahangaika kwenye genge, watahangaika kazini, ila kuna mbinu moja ndogo wameisahau: kuketi miguuni pa Kristo, kupata neno ndio ukahangaike. Haleluya! Kwa utakuta wanawake wengi wanahangaika.